Ya ishara kwenye kulia kiombo chako ni Lensa Odingo. Na ng'onanga na taarifa kwamba halmashauri ya ustawi wa bonde la Kerio imezindua mradi wa kupanda miche milioni 1 ya miti katika eneo la Parua, kaunti ya Pokot Magharibi. Eneo hilo lilikumbwa na maporomoko ya ardhi mnamo mwaka wa 2019 ambapo watu 52 walipoteza maisha yao. Akiongea wakati wa kuzindua shughuli hiyo, mkurugenzi mkuu wa halmashauri hiyo Sami Naporos alisema wanalenga kuhusisha shule 50 za eneo hilo katika operesheni hiyo ya upanzi wa miti kwa lengo la kupiga jeki ajenda ya rais ya kuongeza utando wa misitu humo nchini, mbali na kuimarisha uzalishaji chakula katika kaunti hiyo.
We target about 50 schools to distribute 260 seedlings and also support our farmers with the fruit seedlings, because that's one area that the regional development authorities is currently focusing on. We were in Elgeyo Marakwet. Next week we'll be doing the same exercise, distributing over 200,000 seedlings in schools in area around Uasin Gishu County and Nandi.
Tunataka pia kulete the capacity building ili watu ya sehemu hii wawe pia wanakuza mambo ya the nurseries, wana generate wenyewe ili kazi ya mazingira iwe ni a daily habit in their operations.
Tukiagana na taarifa hiyo, katika jamii ambayo aghalabu imekumbwa na migawanyiko, mizozo na ongezeko la visa vya wizi wa ng'ombe, kuna watu walio